Ikiwa ni maadhimisho ya kilele cha miaka 89 ya timu ya Young Africans, shughuli mbalimbali zinafanywa na timu hiyo kuhakikisha kwamba wanazidi kuiadhimisha vyema miaka hiyo 89 ya timu hiyo. Unaambiwa timu ya Young Africans tayari wamefunga mitaa mbalimbali ya pale jijini Mbeya, hii ikiwa ni jogging la kibabe kuelekea miaka 89 ya kuadhimishwa kwao. Leo Februari 10, 2024, klabu ya Yanga Sports Club imefanya wananchi wa Mbeya kuwa na jogging ikiwa ni sherehe za maadhimisho ya miaka 89 ya klabu hiyo zinazofanyika jijini Mbeya. Wakiongozwa na meneja afisa habari wa timu hiyo Ali Kamwe, wametembelea hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kitengo cha wazazi na mgonjwa na magonjwa ya wanawake Meta kwa ajili ya hali wagonjwa hao na kuwapatia zawadi mbalimbali. Hii ni kutokana na siku ya miaka 89 ambayo timu ya Young Africans inaweza kuifanya, lakini ikumbukwe kuwa hapo kesho timu hiyo ya Young Africans itakuwa kibaruani kucheza mchezo wao wa ligi NBC pale katika jiji la Mbeya, mchezo ambao watacheza Yanga Sports Club zidi. Lakini katika kuadhimisha miaka hiyo 89 kuna shamla shamla nyingi ambazo zinaendelea kwa wananchi, na unaambiwa ni historia ya kukumbuka katika ardhi ya Mbeya kuadhimisha miaka 89 ya mabingwa wa kihistoria Young Africans. Shangwe nyingi zinazidi kutawala katika kuadhimisha miaka hiyo 89 ndani ya timu hiyo ya Young Africans, huku mashabiki wa Yanga wakiwa na furaha kubwa katika kuadhimisha miaka hiyo 89. Mimi nikwambie ewe mwananchi, ewe shabiki wa Yanga ambaye unaitazama Father Media muda huu, wewe unaazimisha miaka hii 89 ukiwa wapi? Basi nikwambie, dondosha komenti yako hapo chini kupitia chaneli yetu ya Father Media, bila kusahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uwe mwanafamilia wa Father Media. Mimi naitwa Gervas Machaku, nimekusogezea tu makala hii fupi ambayo inaangazia miaka 89 ya timu ya Young Africans.